Mimi naitwa Mashaka Joseph Ndimira.
Bwana, leo mnakutana na watani wenu vipi? Unaionaje?
Tatu
Tatu.
bila mlegezo. Serious. Yaani hiyo imetoka. Watasubiri sana.
Wanasema wao kombe hili ni lao na wao ndo watetezi. Kwa hiyo ninyi hapa hamna cha kufanya. Chukueni ligi, wao lazima wachukue hili.
Hapana. Upande wa watani wetu hawa wanapenda sana historia. Sisi tunaenda mazima mazima, hakuna cha historia. Walitutanguliza kwenye ligi, wakasema watatupata, tumeenda moja kwa moja, bado wanasubiri tu watatupata. Na hili sasa ndio wasiseme, ndio tunalo hamu kuzidi hata la ligi. La ligi tumeshamaliza, ligi imeshaisha. Tuna kazi hapa hapa tu, mwisho saa dakika 90 tu mzee, biashara tumeshafunga sisi, hatutaki masiara. Dakika 90 tu.
Mechi zenu zilizopita mmeonekana mkiipitia ugumu. Kwa mfano mechi na Geita, mechi ya robo finali hadi mikwaju ya penalty ndio mkafanikiwa. Lakini wenzenu Simba mtelezo tu. Sasa bado narudi kwenye pointi yangu. Huoni kwamba mnaingia mkiwa na ugumu sana ambao mmekutana nao kwenye michuano hii, unaweza ukaendelea tena leo?
Unajua kuna kitu kimoja kinasemwa, mtoto wa nyumbani hawezi akakusumbua. Geita Gold ukiangalia Dar es Salaam ilipo na Geita Gold ilipo ni sehemu mbali sana, unakuwa hatuwajui madhaifu yao. Huyu tunamtambua, tunamjua, ni mtoto ametoka ubavuni mwetu humu, tumemlea, hawezi akatupa shida. Kariakoo tunaishi mahali pamoja, tumecheza nao michezo mingi, yani huyu hawezi akaleta shida. Sisi mwenye kutuletea shida labda Tanzania Prisons au akina Geita Gold, hawa tuwafahamu. Tunaenda tumejipanga hivyo, unakuta wamejipanga kivingine. Hawa hata wajipangaje? Kazi imeshaisha ndugu yangu, nakwambia, sikuambie mtu, kazi imeisha. Watoto wa nyumbani
Kujiamini huko kutatokana na nini wakati mechi mbili zote za kwenye ligi ambazo mmekutana imekuwa ni 0-0, hamjashinda, na ninyi ndio mmeonekana kama mna kiwango cha juu kuliko Simba?
Tunajiamini saizi kwa sababu kila sekta imekamilika. Kiangalia hapa Limayere, ukiangalia huku Ambundo, ukiangalia yani kuna madude, unasikia madude? Ndio maana tunajiamini 100%. Tuna forward zenye akili timamu, forward zilizofundishwa na zikafundikishwa. Tuna kocha aliye yani professional, kocha aliyebobea. Tuna makocha wote wasomi, sio kama wale ambao tulileta msimu ulioisha. Kwa kweli tulisuasua.
Wana Pablo Franco katoka Hispania akafundisha pale Real Madrid, kocha mkubwa yule.
Yule alikuwa kocha wa watoto bana, vile vitoto tena vile vya chini, acha hata daraja la kwanza, vile vya chini.
Huko sawa, hana kombe.
We afundishe Real Madrid, alafu huko aliletwa nini? Haya ndio maswala tuliletewa na mwenye za hela. Kwamba kaka Ufaransa, utatokeje Ufaransa uje kwenye vumbi kiasi hiki? Watu tunatamani tukaishi Ufaransa, wewe unatoka Ufaransa. Hizo ni mbwembwe tu, hamna kocha pale. Kocha ni Nabi. Yaani mambo yote professional. Msomi, anajua kuipangilia timu, anajua kuwapanga wachezaji. Utaona mambo yako hadharani. Saa 9 tu na nusu ngome inawekwa hewani. Atasema huyu hapa. Ataniletea majibu mwenyewe, mimi nimepumzika, niko ndani kabisa, nimelala nasubiri kombe. Asante sana.
Bwana, umemsikia huyo alichokisema na umekubali?
Nimemsikia sana tu. Hamna, siwezi kukubali. Hizo ni tambo tu. Sisi kuna kombe la FA, ili kombe la FA tuna historia kubwa mno. Tukiangalia mwaka juzi tulimpiga 4 kwenye nusu finali, alikubali pale kwa Mkapa 4-1. Tukiangalia Kigoma mwaka jana alikufa 1-0. Kwa hiyo hapa ana ubabe wote ndani ya Kisumu Kirumba, atakufa tu huyu. Sio Mayele, sio nani atetemi leo hapa Inonga Baka yuko nyuma pale. Tuna Onyango mtu ya Kenya, mtu ya kazi. Apenye penetrate. Na kwamba tunashinda hapa hapa hata amini leo. Kombe sio issue, ligi kuu tumemwachia hata naye afaidi kusudi arudishe morali, maana miaka 4 huu mwaka wa 5 tungechukua tena angepoteana kabisa. Acha tumwachie na yeye, watoto wanaokua wajue kama Yanga ipo. Maana tungezidi kuchukua Simba watano mfululizo, wale watoto wanaokua wangepotea, wasingejua kama Yanga ipo. Kwa hiyo sisi kama sisi wana Simba, wana sisi ni waungwana, watu wa watu. Sisi tunawakilisha nchi kimataifa. Tumetoka kimataifa kuwakilisha nchi, tumerudi nyumbani, FA hatumwachii ndani ya Kirumba hapa, atoki. Yes, kaongea hapa. Tusubiri game saa 9:30, nakwambia ataona maajabu. Sisi ni Simba, sisi wa kimataifa. Tunakipiga mwingi, tunaupiga mwingi. Mpira biliani itaonekana hapa leo. Pablo sisi tunamwamini, timu yetu tunaiamini. Leo tunashinda hapa ndani ya CCM Kirumba. Nyinyi waandishi wa habari mtashuhudia hapa. Bonge moja la boli, bonge moja la mpira lapigwa ndani ya CCM Kirumba. Hapa ndo Mwanza, wanyama tunasema atoki mtu, Simba nguvu moja.
Wenzenu wanasema hapa ndo nyumbani.
Wao wanasema hapa nyumbani, kizo ambia sisi hapa ndio tulipozaliwa, hapa ndo tunakiwasha. Wao nyumbani, sisi ndio tulipozaliwa hapa. Tunamkia hapa hapa, tunalalia hapa hapa, kila kitu ni hapa hapa sehemu Kirumba. Atoki mtu hapa kwambia leo anakufa hapa. Hapa ndo kwa mnyama.
Wanasema mnacheza ili Mayele asifunge, lakini hamchezi kushinda.
Ah, hizo ni kelele zao tu. Kama tulikuwa miaka yote kwa tunacheza mwaka juzi ambao tulimpiga 4, kwani Mayele alikuwepo? Sisi tunacheza kama kawaida, beki kawaida yake kuzuia. Forward yule ni Mayele ni striker. Kwa hiyo Inonga kufanyaje kuzuia? Kwa nataka amwachie. Lazima amzuie hapa, hakuna kupenya. Na Inonga mtu wa Kongo anamjua Mayele mwanzo mwisho. Ubabe hujaanzia hapo, ameanzia mbali. Kwa hiyo ni kawaida. Kama ana uwezo, amvuke Inonga apige goli. Apige goli sasa kama ana uwezo. Si hatubani, tumekuja kucheza.
Hajawahi kufunga.
Leo ana historia, hatakuja kutetema hapa kwetu sisi.
Hajawahi kufunga.
Atatetema kwa timu ndogo ndogo, sio timu ya Simba.
Hajawahi kufunga Mayele. Kaka, ukimsikia mtu anasifia beki ujue hana timu.
Ah, hizo ni kelele.
Umeshasikia amemtaja striker?
Hizo ni kelele. Ah, kwa sisi sikia, sisi tuna historia mwaka juzi, tuna miaka 4 ya kombe.
Anataja beki, huyu hana timu. Huyu hana timu, mimi nakwambia.
Historia mwaka 4, mwaka jana tumechukua kombe, maforward wetu watu wawili wanagombania kiatu.
Ulimfunga Yanga?
Yeye huyu hapa anagombania kiatu.
Ulimfunga Yanga?
Ah, hata yeye kiatu anagombania kiatu, anagombania kiatu.
Ulimfunga Yanga? Ulimfunga Yanga?
Anarudi mpole wa Geita. Anagombania mnyama kwa mnyama kwa mnyama.
Ulimfunga Yanga? Kaka, nakwambia staili ya Mayele ya kutetema imeanzia kwa nani?
Hiyo.
Muulize.
Ah, hiyo haipo.
Imeanzia kwa nani?
Utasubiri sana, utasubiri sana.
Mechi ya kwanza Mayele tunamuona anatetema kwa Simba.
Atasubiri sana. Mnyama ni mnyama.
Huyu anasifia beki, asifii kiungo.
Ana historia. Tumebeba miaka mitatu. Mwaka jana tumembeba akatudhalisha Nigeria, akatudhalisha.
Nakwambia hivi kikosi cha Yanga kinajulikana.
Mwaka huu aende mwenyewe.
Hawa wamesajiliwa wavulana watakubali, hawa wamesajiliwa wavulana alafu nyuma kuna wazee watakubali.
Mwanaume tumetafuta Nigeria, tumetoka kimataifa kutafuta, tumerudi.
Hawana kizazi hawa, hawana kizazi.
Naambia hivi, tumezoea kumbeba mwaka wane na mwenyewe akatudhalilishe.
Mimi nakwambia wana wazee, wana wavulana, mvulana ati mimba, mzee kazeeka.
Alipewa viti Zanzibar akashindwa kutuwakilisha kimataifa.
Leo watakubali, tuna vijana mle ndani.
Kashindwa kutuwakilisha kimataifa. Namwambia hivi, hapa Kirumba leo tunamuonyesha kwamba tuna uwezo.
Watakubali wenyewe. Si hawa hapa.
Sisi ndio mnyama. I love you Simba.
Uwanja huu hapo umeshafurika, angalia.
Leo Mayele lazima.